Shalom. Nimetamani tujifunze kitu kutoka kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka pale nitakapoishia, ambapo nitaona panafaa kuishia hapo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza, ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msimjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana Mbatizaji. Unajua, kila nafsi, mimi, wewe, yule, ina kiu ya kujua ukweli ama uhalisia. Kivipi? Tukiwa wote kwa pamoja, kila kitu huonekana sawa, kila kitu huonekana shwari.
Kila kitu huonekana kamili, perfect. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu tunaigiziana wenyewe kwa wenyewe. Tumeamua kudanganyana, lakini ukweli wa kila mtu, ukweli wa kila nafsi ni ule anapobaki peke yake. Tupo mitandaoni, tunataniana, tunagombana, tunawasiliana kwa malengo tofauti tofauti, lakini je, pale ninapotoka Instagram au Facebook au YouTube au TikTok, Twitter, au ninapoachana na watu, labda wanafunzi wenzangu, wafanyakazi wenzangu, ndugu, jamaa na marafiki, tulikuwa tumekaa tunaongea, nikajimwambafai, nikajionyesha kwa watu nina furaha. Baada ya kutoka pale, tumeagana, nimeingia ndani kwangu, nimebaki peke yangu. Pale ambapo sionekani na mtu yoyote, nageuka kuwa nani? Je, bado nina ujuaji? Nina ile furaha? Nina ule ujasiri niliokuwa nao mtandaoni? Bado ninayo ile furaha wakati na chat au wakati nasoma comments za wengine? Ninayo ile furaha ama narudi kwenye uhalisia wangu? Matatizo yako pale pale, hofu imenijaa, huzuni, uchungu, sintofahamu. Wakati mwingine hata kesho sijui naianzaje, hata kifungua kinywa sina uhakika nacho. Na wakati mwingine tunatetea vitu mitandaoni, lakini hatuna uhakika wa utetezi wetu. Sasa nikibaki peke yangu, sina uhakika wa nilichokitetea mtandaoni. Nina maswali ya je, kile nilichoongea ndicho ama sicho? Wakati mwingine najifungia ndani, nalia wee peke yangu. Nikitoka hapo nafuta zangu machozi, nanawa, najipamba uso, kisha natoka nje. Natoka nje kuudanganya ulimwengu kwamba niko sawa, kila kitu kwangu kipo sawa. Nafsi ama moyo wa mtu, namaanisha yule mtu halisi wa ndani. Kama unafikiria ndio akili au mawazo yako, basi fikiria ndio yule mtu wako wa ndani. Siku zote nafsi huwa inatamani sana kujua uhalisia wake, ama niseme asili yake. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ndoto. Ndoto ni mahangaiko ya nafsi kujitafuta, kama ulikuwa hujui. Nafsi siku zote inataka kujua imetoka wapi, ipo duniani ili iweje? Je, inajitawala ama inatawaliwa? Kama inatawaliwa, kiongozi wake ni nani? Kama yupo. Baada ya mwili ulioibeba ile nafsi kurudi mavumbini, yaani baada ya kufa, nafsi ile inatamani kujua nini kitaendelea baada ya hapo. Ndio maana vitabu viwili vinavyoongoza imani za walio katika dini kuu mbili, Biblia na Quran, vina mrengo wa kuongea na ile nafsi ili ione na kutambua wapi ielekee kwa ajili ya usalama wake baada ya kutengana na mwili.
Lakini lengo langu sio kuongelea dini. Lengo langu nataka kuongea na nafsi. Unajua, ukitaka ujielewe wewe ni nani, kwa nini upo duniani, nini ufanye na nini usifanye kabla haujaondoka duniani. Kwa kifupi ni kwamba ukitaka uielewe dunia, basi inabidi uelewe ulitoka wapi na unaelekea wapi. Dunia ilitoka wapi na inaelekea wapi, ambayo umo ndani yake. Shuleni na vyuoni kuna somo linaitwa historia. Ingawa somo hili linaonekana kuwa ni kwa ajili ya vilaza, lakini ni somo lenye umuhimu mkubwa kuliko masomo yote. Na kwangu mimi naona kwamba historia ni somo lenye umuhimu mkubwa kuliko masomo yote. Kwa nini? Huwezi kuona umuhimu wake ukiwa shuleni au chuoni, wakati kuna nadharia tu, lakini utauona umuhimu wa somo hili ukishatoka shule na umeanza kuishi halisi ya yale uliyojifunza darasani, ama tuseme uliobobeamo. Historia ni muhimu kuijua. Ndio maana hata ukienda hospitali, daktari lazima atahitaji historia ya mgonjwa anayemtibu. Atakuuliza ulianza kuumwa lini, akitaka kujua una siku ngapi tangu umeanza kuumwa. Hii inamsaidia kujua ugonjwa kama bado uko hatua za awali ama umekomaa. Atataka kujua hali ilianzaje na sasa unajisikiaje, na akikupa dawa akakwambia urudi, yote hiyo inatokana na ulimwelezaje historia ya ugonjwa wako na alikuona upo katika hali gani wakati anakutibu. Na tiba yenyewe inaweza kuwa ni dawa, sindano, virutubisho, mazoezi, mapumziko tu, zote ni tiba. Lakini pia hakimu ili atoe hukumu, naye pia anahitaji historia. Unaweza ukajiuliza kivipi historia inakuwaje hapo? Lakini ule ushahidi wa matukio hapo anahitaji historia, ushahidi wa matukio. Kama kuna shahidi mmoja, kuna shahidi watatu, ni mashahidi wangapi wapo? Lakini ushahidi wa matukio maana yake anaitafuta historia ya kesi ambayo imeletwa mezani pake. Lakini pia mfanya research anahitaji historia ya eneo au kitu husika. Anahitaji thesis ya kile anachokichunguza ili apate suluhisho. Ndio maana nimeamua nikuanzie mbali kidogo, tangu kuumbwa kwa dunia hii tuishimo. Tumesoma Injili ya Yohana mpaka mstari wa 28. Lakini hebu turudi Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili tu ili tuweze kuelewa mfumo mzima ama mantiki nzima ya ninachotaka tujifunze. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Ili tuweze kuelewa mfumo mzima ama mantiki nzima ya hili andiko ambalo tumelisoma Yohana 1 na 2, inabidi tuelewe maneno manne yaliyopo ndani ya sentensi hizi muhimu. Maneno haya kwangu mimi nimeona ni hapo, neno la kwanza. Neno la pili mwanzo. Neno la tatu neno, neno. Neno la nne Mungu. Maana ya hapo kwa kadiri ya nilivyotafuta kwenye dictionaries, kwenye kamusi, hapo ni neno la Kiswahili lenye kielezi, yaani linaelekeza. Kamusi ya Cambridge mtandaoni, niko mtandaoni, inaelezea neno hapo kama kuna kielezi mbele ya neno hapo, na kielezi hiki kinaweza kuwa kielezi mahali ama kielezi wakati. Maneno mengi yanayoshabihiana ama kupatana ama kumaanisha maana moja na neno hapo, maneno mengine yale ambayo yanaweza kuwa yanafanania na hapo ni pale, kule, kile, hiki, huyu, hapa, leo, juzi, jana, mwaka juzi, karne fulani. Yote hayo yanashabihiana na hapo. Na mfano wa matumizi ya hapo ni katika sentensi hizi zifuatazo. Weka kiti hapo. Maana yake mtamkaji anaelezea mahali, sehemu. Weka kiti pale. Leo walicheza mpira. Ile leo maana yake ni wakati. Hiki ndicho nilikuwa nakitafuta. Hiki kitu tangible ama kitu kisichoonekana lakini ni sababu. Hiyo ndio maana ya hapo. Lakini neno la pili ni mwanzo. Wataalamu wa lugha wanasema mwanzo ni mara ya kwanza ama katika nafasi ya kwanza. Katika mwanzo unaweza ukakutana na siku za mwanzo, kipindi cha mapema cha maendeleo, yaani hali ya kitu kinaendelea ama tukio linaendelea ama muda unaendelea. Sasa ile hali ya mwanzo, wakati wa mwanzo wa hicho kitu kinachoendelea. Mfano, katika ujana kitu kinachoendelea ni cha mpito, lakini kipo katika hali ya mjongeo au mwendelezo, ujana ule. Kwa hiyo mwanzo wa ujana ama siku za mwanzo za ujana. Kwa hiyo mwanzo ni kuanza, ni awali, hatua za mwanzo za kitu ndio mwanzo. Merriam-Webster, kamusi ipo mtandaoni, inaelezea mwanzo, the beginning, start Initiation, akimaanisha kwa tafsiri rahisi ni mwanzo, ni kuanza, ni kuchochea, kuchochea. The point in time or space at which something begins. Tafsiri isiyo rasmi, muda ama mahali kitu kimeanza. Mfano, mpira umeanza saa 10. Lakini pia anasema the first part or earliest stage of something, yaani kwamba ni sehemu ya mwanzo ya kitu. Anasema the background or origins of a person or organization, kwamba ni asili ya mtu ama ya organization, ikimaanisha ametokea wapi au hiyo organization imetokea wapi, imeanzaje, huyu mtu ameanzaje, alizaliwaje, amekujaje duniani, vitu kama hivyo. Kamusi ya Oxford inatuambia kwamba mwanzo ni the origin or mode of formation of something. Maana yake ni asili ama jinsi ambayo kitu kimefanywa au kimefanyika. Sasa Merriam ametoa matoleo mawili. Jingine anasema ni the origin or coming into being of something, asili ama kufanyika kwa kitu, ndiyo maana ya mwanzo, beginning, Genesis. Na Merriam akaelezea kwamba Hebrew Bible with the story of creation, kwamba Biblia ya Kiebrania ikiwa na hadithi ya uumbaji. Na hiyo Hebrew Bible katika Genesis ikieleza kwamba God, a spirit hovering over an empty watery void, creates the world by speaking into darkness and calling into being light, sky, land, vegetation, and living creatures over the course of 6 days. Each day he pauses to pronounce his works good. Tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili ni kwamba Mungu ambaye ni roho akiwa ametulia juu ya sehemu ambayo ni tupu isiyo na uhai ambayo imejaa maji, anatengeneza dunia kwa kutamka, kwa kuongea, akitamkia giza na anasababisha kutokea kwa light, mwanga, nuru, anga, sky, land, nchi, vegetation, uoto na viumbe hai, living creatures, kwa muda wa siku 6, na kila siku akimaliza anatulia, halafu anasema kwamba kazi yake ni njema. Lakini kuna maelezo kidogo hapa, naomba tuyaangalie. Traditional Greek name for the first and best known book of the Bible is Genesis, meaning origin. In Hebrew, it's Bereshit, in the beginning, meaning in the beginning. Bereshit in Hebrew, it means beginning. The first word of the biblical book traditionally translated in the beginning. Tafsiri nyepesi ni kwamba Genesis ama Mwanzo ni neno la utamaduni wa Wagiriki ambalo linatumika kutambulisha kitabu cha kwanza cha Biblia ambacho kwa Kiingereza tutasema Genesis, lakini kwa Kiswahili kitabu kile kinaitwa Mwanzo. Lakini neno hili ni neno lililotoholewa kutoka lugha ya Kigiriki ambayo maana ya Genesis ni asili ama origin. Hili neno mwanzo au Genesis Kiebrania, yani kwa lugha ya Kiebrania hili neno mwanzo wanatamka Bereshit, maana yake in the beginning kwa Kiingereza. Lakini tukirudi hapa, the first word of the biblical book, the first word of the biblical book traditionally translated in the beginning, kama unakumbuka wakati nasoma hiyo paragraph ya juu. Lakini tukirudi hapa, the first word of the biblical book traditionally translated in the beginning. Hebu tukazie hapa. Sisi tumesoma Yohana 1. Yohana anaanza na hapo mwanzo, si ndio? Mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno. Sasa huyu Merriam, kamusi ya Merriam anatuambia kwamba kitabu cha kwanza cha Biblia kinachoelezea historia ya uumbaji nacho kimeanza na neno la kwanza likiwa ni hapo mwanzo. Je, ni kweli? Hebu tuende tukaone kitabu cha kwanza kabisa kwenye Biblia yetu ambacho na chenyewe ni Mwanzo, mstari wa kwanza unaanzaje? Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kumbe ni kweli kwamba kitabu cha kwanza cha Biblia neno la kwanza ni hapo mwanzo. Kumbe ni kweli. Basi kwa maana hii, katika kusoma kwetu Yohana tunaweza tukawa tunasoma pia kitabu cha Mwanzo kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Awali hutupa mwangaza wa kule tunakoelekea. Ndio maana waandishi hawa wawili wa nyakati mbili tofauti zilizopishana miaka mingi sana, nikimaanisha Musa aliyeandika kitabu cha Mwanzo na baadaye, baada ya maelfu ya miaka, Yohana aliyekuwa mwanafunzi mmoja wa wanafunzi wa Yesu ambaye aliandika kitabu hiki cha Yohana, hapo mwanzo kulikuwako neno. Wanatuonyesha awali ama historia ama chanzo cha hapa tulipo na mwangaza wa tunakoelekea. Tumeona maana ya neno mwanzo. Sasa tuangalie maana ya neno neno. Neno, moja ya maneno yale manne niliyokuambia muhimu, ama kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema keywords. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno ya pili alikuwako kwa Mungu, naye neno ya tatu alikuwa Mungu. Neno limetamkwa mara tatu. Ukisoma mtandao wa Wikipedia inatueleza kwamba neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana Yaani hata ukisema ah, ina maana. Ukisema lia ina maana. Ukisema nendeni ina maana. Neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana. Neno ni sehemu fupi ya lugha yenye maana. Sasa hapa tunapata tena kazi ya kujaribu kuangalia na kutafuta lugha ni nini. Tunaambiwa lugha ni mkusanyiko wa sauti ambazo watu wa jamii fulani wanatumia kuwasiliana. Ndio maana unaambiwa kuna lugha zaidi ya maelfu duniani. Kwa jinsi ile ambayo watu wamepata kuwasiliana na katika lugha kwao, yani wewe kwako neno linaweza kuwa na maana mbaya kwenye lugha yako wewe, ila kwangu mimi lina maana nzuri. Huo ndio uzuri wa lugha, na kwangu linaweza lisilete maana, lakini kwako likaleta maana. Nilijaribu kufanya utafiti kidogo, ka utafiti kadogo tu, ka research kadogo, nikawa najaribu kuformulate neno, yani nachanganya changanya tu herufi halafu na Google ili nione lipo. Kwa kila neno ambalo nilidhani halina maana, nilikuta ni neno la lugha fulani ama nchi fulani lenye maana fulani. Neno ni sauti inayotamkwa au kuandikwa pamoja na kutaja jambo fulani. Neno linaweza kuwa fupi lenye mofimu moja tu au refu lenye mofimu mbalimbali, ambao tulikimbia Kiswahili, mtanisamehe kidogo. Neno ni umbo. Naomba ushike hapo. Neno ni umbo, umbo lenye maana ambalo lina nafasi pande mbili. Huyu ni Wikipedia ambaye ameelezea kwa Kiswahili, mtandao wa Wikipedia. Oxford Dictionary anasemaje kuhusu neno word? Anasema a sound or letter or a group of sounds or letters that expresses a particular meaning. Example, what does this word mean? Tafsiri isiyo rasmi, neno ni sauti ama herufi ama mkusanyiko wa sauti mbalimbali ama mkusanyiko wa herufi mbalimbali ambazo zinaelezea maana fulani. Ndio maana nikakwambia hata a ina maana, sababu a ni sauti na a ni herufi. Akawatolea mfano kwamba what does this word mean, yaani maana ya hili neno ni nini? Hilo neno ambalo limetamkwa hilo liwe ni herufi au sauti moja, mbili ama 10.
Umewahi kuwaona Wahadzabe wakiongea ama wale Mabushi wa Afrika Kusini? Wewe unaweza ukafanya kama kautani, kama kamchezo fulani hivi. Kumbe wenzako ndio lugha yao na wanaelewana vizuri sana. Lakini pia wakati wao unawashangaa lugha yao, ukute na wewe wanakushangaa lugha yako unaongeaje. Huo ndio uzuri wa lugha. Neno, sauti ama herufi. Nilikwambia kuna maneno manne muhimu. Tumetafuta matatu, bado moja, ambalo la nne na la mwisho ni Mungu. Nini maana ya Mungu? Wikipedia inatuambia Mungu ni jina lenye asili ya Kibantu linalotumika kwa yeyote anayesadikiwa katika dini mbalimbali kuwa na uhai wa hali ya juu. Kwa hiyo hili neno ama hili jina Mungu asili yake ni Kibantu. Waingereza wanaita God, Waarabu wanaita Allah, na lugha nyingine na lugha nyingine. Kwa mfano, Yahwe ni jina maalum la Mungu katika Biblia ya Kiebrania. Kwa hiyo kwa mfano sisi katika Biblia yetu ya Kiswahili, popote pale ambapo pameandikwa Mungu, tena ikiwa ni ya herufi kubwa, ina maana anayetajwa hapo ni mwenye uhai wa hali ya juu, mwenye mamlaka kuliko wote, mwenye uwezo kuliko wote, na aliyeumba mbingu na dunia. Lakini kwa Waebrania wao hawasemi Mungu, ila wanasema Yahwe, ambayo hii Yahwe Kiswahili sisi tutaandika Yahwe, lakini Kiebrania wanaandika YWH. Ndiyo Yahwe inavyoandikwa kwa Kiebrania. Halafu Allah ni Mungu ambaye ana uhai wa hali ya juu kwa lugha ya Kiarabu. Tunadhani ile kwamba Allah ni Mungu wa Waislamu. Ah, hapana. Allah ni jina, jina linalotokana na herufi na sauti, yaani kama vile Mzaramo anavyosema Mulungu, Mnyiramba anavyosema Shekuru, Mswahili anavyosema Mungu, Mwebrania anavyosema Yahwe, Mwingereza anavyosema God. Na wewe kwa lugha yako, kwa jinsi yako unavyomwita ama mnavyomwita Mungu kwenye lugha yenu, aliyeumba mbingu na nchi. Basi Mwarabu anasema Allah, Jiulize, Mkristo Mwarabu anamuhitaji Mungu kwa lugha yake? Huo ndio uzuri wa lugha. Sasa hii Wikipedia kwa Kiingereza imemwelezea Mungu kama the supreme being, yaani mwenye uweza mkubwa na wa hali ya juu kuliko wote, the creator, yaani muumbaji, huyo muumbaji wa kila kitu, and the principal object of faith, na aliye chanzo cha imani. Lakini Mungu ina maana mbili, ukae ukilijua hilo. Yaani tunaposema Mungu uelewe kwamba kuna aina za miungu. Lazima ujue kwamba kuna aina za miungu. Kuna Mungu mmoja ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tukiwepo mimi na wewe. Halafu kuna miungu. Miungu ipo mingi sana. Mungu ng'ombe, Mungu jua, Mungu mwezi, Mungu nyoka, mlima na kadhalika. Anasema Mungu ni jina lenye asili ya Kibantu, linatumika kwa yeyote anayesadikiwa katika dini mbalimbali kuwa na uhai wa hali ya juu, yaani usio wa kawaida ya kibinadamu. Sasa unaposema usio wa kawaida ya kibinadamu, inabidi turejee kwenye somo la biolojia, tuangalie tabia za viumbe hai ni zipi, characteristics of living things. Wanatembea, wanazaliana, wana hivi. Ziko saba eh? Ama ngapi? Kwa hiyo huyu Mungu yeye anakuwa ana uhai wa hali ya juu, sio uhai kama wa viumbe wengine. Wao wanapumua tu, sijui wanafanya nini hiki kile, alafu wanakufa. Yeye hafi, yupo milele na milele. Uhai wa hali ya juu ni zaidi ya tabia za asili ambazo wanadamu ama viumbe hai wote tunaoonekana kwa macho haya ya damu na nyama tunazo. Hivyo basi, aliyeandika hapa ama waliokubaliana kuandika katika kamusi walikuwa sahihi kuhusu Mungu. Katika Ukristo na dini nyingine ambazo zinaamini katika uungu mmoja, Mungu ni muumbaji na mtawala wa ulimwengu, ndiye chanzo cha maadili na utawala wa kimaadili, yaani the supreme being, mwenye mamlaka ya juu zaidi. Dini nyingine ambazo haziamini katika Mungu mmoja, zile dini zenye miungu mingi, Mungu ni mwanadamu mkuu sana au ni roho ambaye anaabudiwa. Mfano hapo Kenya kuna Yesu wa Kenya, naye ni Mungu. Kuna watu wanaabudu miti, makaburi, milima. Kwa kuwa huyu Mungu huyu mwenye M ndogo anakuwa ana nguvu zaidi ya asili ambayo wenyewe wameona kwamba ana Nguvu zaidi ya asili ama zaidi ya bahati ya kibinadamu. Yaani zile tabia za kawaida ya kibinadamu, watu wakishaona tu kwamba huyu amezidi akili za kibinadamu ama amezidi tabia za kibinadamu ama za kiviumbe hai, basi wanaamua kumfanya yeye kuwa Mungu wao na kumwabudu. Especially kikitokea kitu ambacho tuseme kama muujiza. Merriam-Webster anasema Mungu ni Mungu aliye mkuu kuliko wengine wote, au ukweli wa mwisho, kama vile mwenye mamlaka yote. Yaani amekamilika kwenye mamlaka, amekamilika kwenye hekima, amekamilika kwenye wema, anayeabudiwa kama mtawala wa ulimwengu, sio dunia tu, bali ulimwengu, sio hapa duniani, ulimwenguni. Kama umesoma jiografia, ninaposema ulimwengu nafikiri unaelewa na maanisha nini. Huyu ndiye Mungu. Hii ndio tafsiri ya Mungu. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Halafu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo neno. Tumeona hapo kwenye kamusi zinavyomwelezea Mungu ni nani. Sasa hao wamemwelezea Mungu kwa maana ile ya kidunia. Turudi sasa kwenye Biblia. Mungu ni nani? Leo hatutaangalia mwanzo ni nini kwenye Biblia, hatutaangalia mwanzo ni nini kwa sababu muda umeisha. Nitakuwa nafanya kipindi cha muda wa saa 1 kila siku ya Jumatano. Sasa naona zimebaki dakika chache kama dakika 12, 11. Kwa hiyo leo tutaangalia tu kibiblia Mungu ni nani. Hatutaangalizia mwanzo, hatutaangalia hapo, hatutaangalia neno. Hebu tuangalie Yohana 4 mstari wa 23 na wa 24. Anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nani aliyasema haya maneno? Hatujaambiwa. Hebu tuangalie mstari wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Huyu mwanamke gani anaongea na nani? Hebu tuangalie mstari wa 26. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Okay. Yeye atatufunulia mambo yote. Yeye atatufunulia mambo yote. Yeye atatufunulia mambo yote.
Masihi aitwaye Kristo. Haya maneno anayeongea ni mwanamke Msamaria. Halafu Yesu anamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Nani aliyetoa siri ya Mungu ni nani? Umeshaelewa Mungu ni nani? Ama bado? Nimesoma lakini hujaelewa. Kwa lugha nyepesi ambayo hata mtoto mdogo anaielewa vizuri, tushafunuliwa hiyo siri kwa lugha nyepesi sana. Nani aliyefunua? Ni Yesu, wakati akiongea na mwanamke Msamaria kisimani, akamwambia Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. God is spirit. Sasa tunapata kazi nyingine tena ya kuangalia nini maana ya roho. Oxford Dictionary inatuambia spirit is the part of a person that is not physical. Roho ni sehemu ya mwanadamu ambayo sio haionekani, haishikiki, yaani huwezi kuiona kwa macho haya ya damu na nyama. Hapa akaelezea your thoughts and feelings, not your body. Unakumbuka wakati naanza nikasema yule mtu wako wa ndani, kama unamfikiria ndo mawazo yako ndo nini, hebu elewa hivyo. Lakini tafsiri ya pili anasema the part of a person that continues to live although the person is already dead and buried, kwamba ni sehemu ya mwanadamu ambayo inaendelea kuishi ingawa mwili umekufa, tena unakuwa umezikwa. Roho. Tafsiri ya tatu akatuambia ni the mood, attitude or state of mind of something or somebody, vitu ambavyo havionekani, tabia, hisia, akili ya mtu ilivyo. Hiyo ni maana ya tatu ya neno roho ama spirit kwa Kiingereza. Lakini pia anasema spirit ni strong alcoholic drinks, vile vinywaji ambavyo vina kilevi cha hali ya juu sana, percentage kubwa ya ulevi ndani ya kinywaji. Akasema pia spirit ni energy, strength of mind, determination, akimaanisha uwezo ama nguvu ya kufanya kitu. Akatolea mfano the group had the spirit to play, kwamba kundi lilikuwa na moyo ama hamu ama limejiandaa Kucheza. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya roho. Roho ni kitu ambacho huwezi ukakiona, huwezi ukakishika. Sasa Yesu anatufunulia kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Narudia tena, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ndio maana tunatakiwa tunapomwabudu Mungu ama tunapoingia kusali ama tunapoingia kwenye maombi, inabidi tuzame rohoni, kwa sababu ili tukutane naye inabidi na sisi tubadilike kuwa katika roho. Hilo ni somo jingine. Hebu nikupe tu kahinti kidogo, labda utanielewa. Kwa mfano, umeenda nchi usiyoijua, labda umeenda Ghana, Mtanzania wewe umeenda Ghana. Achana na simu na Google Map itakupeleka hapa, itakuelekeza hiki na hiki. Ili uweze kuielewa Ghana utafanyaje? Umefika pale Ghana, ili uielewe Ghana, si itabidi utafute mtu Mghana ama mwenyeji wa Ghana ambaye yuko tayari kukuonyesha mitaa ya kule, vyakula, tamaduni za kule, kukufundisha mila, desturi, kila kona, kila uchochoro. Itakuwa rahisi, maisha yatakuwa rahisi kwako wewe, si ndio? Okay, Ghana sio, tuachane na Ghana mbali. Hapa hapa Tanzania, kwa mfano niko Dodoma, naenda Mbeya ama Kigoma. Nikifika kule ni lazima nipate mwenyeji ambaye atanionyesha mazingira ya kule, atanifundisha lugha ya kule, atanielekeza vitu vya kule. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ili umfikie Mungu lazima ujenge urafiki na Roho Mtakatifu. Acha Roho Mtakatifu awe rafiki yako wa kwanza. Unataka kuthibitisha kwamba ukiingia kwenye ulimwengu wa roho inabidi uwe na huyu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Kwenye Warumi 1 nafikiri mstari wa 8 anasema kadhalika Roho naye hutuombea. Sio moja, sikumbuki ni ngapi, takutafutia. Anasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia, ni msaada wetu. Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu. Roho Mtakatifu anaugua kwa kutamkika, ambapo au wewe huwezi kufikia kuomba kama Roho Mtakatifu anavyoweza kuomba. Nakushauri tujifunze the reality of life, uhalisia wa maisha. Mimi huwa najifunza kuhusu Mungu na mambo yake kwa sababu ya faida yangu mwenyewe, sio kwa sababu labda nimezaliwa kwenye Ukristo ama niko kwenye hii dini hivyo. Sasa kwa leo naomba niishie hapa hadi Jumatano ijayo tutaendelea. Nikutafikia.